Bwana Yesu asifiwe. Nipende kukaribisha sana wewe ni ambaye ni mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii, chaneli ya Utume TV. Nipende kukaribisha sana kwa sababu unaendelea kufuatia vipindi vyetu hivi na umekuwa mbaraka mkubwa sana, kwa sababu nimekuwa nikipata taarifa kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania, wale ambao wako kaskazini, kule Arusha, kule kusini, pale maeneo ya Mbeya, lakini pia hata maeneo ya kati mwa Tanzania, Dodoma na kule Mwanza, sehemu mbalimbali huku Tanzania. Kwa kweli wanatufuatilia, lakini pia sio huku tu, bali hata nje pia, kule Kenya, kule Marekani na kwingine kote ulimwenguni kote. Tunashukuru sana kwa ambavyo mnaendelea kutufuatilia. Na tuna kipindi chetu hiki pendwa, ni kipindi cha wanavyoamini Waadventista wa Sabato. Wanavyoamini Waadventista wa Sabato ni kipindi ambacho tumeshakianza, utangulizi wake tumeshauanza, na kama hujafuatia somo hili ni kuombe tu ya kwamba tafuta somo hili, utalipata katika chaneli yetu hii. Lakini somo la leo ni somo la kwanza, na nikumbushe tu kwamba siku iliyopita tulijifunza utangulizi wa kipindi hiki, tukasema hivi wanavyoamini Waadventista wa Sabato. Tukasema hivi Waadventista wa Sabato, hii ni kanisa au ni dhehebu ambalo kwa kweli lenyewe lipo kwa mujibu wa maandiko matakatifu. Na tukaona kwamba pamoja na kwamba kanisa la Mungu limepitia vipindi mbalimbali kuanzia kipindi kile cha mitume ambacho Yesu aliondoka kwenda mbinguni, lakini baada ya kufika mwaka 1800 na kitu hivi, hasa 1860, hapo ndipo ambapo mfumo ukaanza kutengenezwa, mfumo wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato, na walianza na washiriki 3,000. Lakini tunapoongea hivi, kanisa hili lina washiriki wengi sana ulimwenguni, na kanisa hili tukasema kwamba linaamini juu ya maandiko matakatifu na kwamba Yesu ndiye kiini wa Biblia hii, maandiko matakatifu. Hivyo tukajifunza vitu vingi sana, lakini leo tunaenda kujifunza kipindi cha pekee sana na somo katika kipindi hiki cha wanavyoamini Waadventista wa Sabato, somo linalosema neno la Mungu. Neno la Mungu. Na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana na hebu endelea kuwabariki watazamaji wote ambao wanatuangalia wakati huu na wakaendelea kubarikiwa na vipindi hivi. Tunapotamani kwamba utukufu wako ukaonekane katika kipindi hiki na katika somo hili, katika jina lako Yesu, amina. Neno la Mungu. Tukasema kwamba kanisa hili linaamini juu ya neno la Mungu, juu ya maandiko matakatifu. Hata hivyo, imani yao ya msingi, imani yao ya kwanza kati ya imani 28 ni imani inayosema kwamba neno la Mungu. Na neno la Mungu nasema kwamba haya ni maandiko matakatifu, ni maandiko matakatifu katika Agano Jipya na Agano la Kale ambayo yamevuviwa, ambayo kwa kweli yana uwezo wa juu kabisa kuliko maandiko yoyote katika vitabu vyote ambavyo umeshawahi kuviona hapa duniani. Haya ni maandiko ambayo yana uvuvio wa hali ya juu. Na nipende kuambia tu ya kwamba siku ya leo tunaenda kuangalia vizuri kwamba ni kwa nini kanisa hili linaamini juu ya maandiko matakatifu. Hebu endelea kuambatana nami ili niweze kuelezea vizuri kuhusiana na imani hii ya neno la Mungu. Na imekuwa neno la Mungu au maandiko matakatifu, Biblia hii imekuwa ni maandiko ambayo yamekuwa ni ya kihistoria, yamekuwa ni maandiko ambayo yanapendwa kote ulimwengu mzima. Hakuna andiko lolote ambalo linapendwa zaidi ya neno la Mungu. Biblia takatifu hakika ni neno la Mwenyezi Mungu. Ngoja nikwambie, tunaposoma kitabu cha Zaburi 119 na mstari wa 105 tunapata nini hapo? Kitabu ni cha Zaburi 115 na ule mstari wa 105. 119 na ule mstari wa 105 anasemaje hapo? Twende pamoja hapo. Anasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Anasema kwamba neno la Mungu sema ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Maana ni kwamba pasipo hili neno la Mungu, pasipo hili neno la Mungu, basi nitaenda gizani. Hii ni taa ambayo inaniongoza kiasi kwamba pasipo hili basi nitaenda gizani. Unapokuwa unatembea usiku sehemu yenye giza, yamkini lazima uweze kuwa na taa. Hii taa inakuongoza usijichomwe na miiba, inakuongoza usijikwae. Sasa katika maisha ya binadamu, katika maisha hapa duniani, lazima tuweze kuwa na taa. Hii taa Ni neno la Mungu, maandiko matakatifu. Sasa kanisa hili naamini kwamba kuna maandiko matakatifu, na maandiko matakatifu haya ni mojawapo ya ufunuo wa Mungu kwa wanadamu. Yaani kwamba Mungu amejifunua. Mungu amejifunua kupitia maandiko matakatifu. Kabla tujaendelea, tuelezane habari za ufunuo wa Mungu kwa mwanadamu. Ufunuo wa Mungu kwa mwanadamu unakuja kwamba hii ni baada ya kwamba mwanadamu amewekwa pale bustani ya Edeni. Baada ya mwanadamu kuwekwa bustani ya Edeni, sasa akafika wakati akaenda kutembea na Mungu pale bustani ya Edeni, lakini ilifika wakati akaweza kumsikia shetani. Na baada ya hivyo, kabla ya hapo Mungu alikuwa anamtembelea. Ufunuo wake ulikuwa ni wa uwezo wa juu kabisa. Lakini baada ya mwanadamu kuingia dhambini, akaweza kufukuzwa pale bustani ya Edeni. Sasa Mungu akahitajika aweze kujifunua kwake kwa kupitia vitu mbalimbali. Na ufunuo wa Mungu kwa mwanadamu upo wa aina mbili. Ufunuo upo wa aina mbili. Upo ni ufunuo wa jumla, lakini pia na ufunuo maalum. Ufunuo wa jumla na ufunuo maalum. Kumbuka kwamba tunaongelea namna gani ambavyo Mungu anajifunua kwa wanadamu, kwa wanadamu ambao wameingia dhambini. Ufunuo wa jumla. Hii ufunuo wa jumla mara nyingi inahusisha kwamba ni vitu vyote ambavyo vinaonekana ulimwenguni, pamoja ni kwamba ni uumbaji, lakini pia historia, lakini pia tabia ya mwanadamu, lakini pia na dhamiri. Uumbaji wa Mungu kwa ulimwengu wote. Neno la Bwana nasema katika kitabu cha Zaburi 19 mstari wa kwanza anasema kwamba mbingu za hubiri utukufu wa Mungu na anga latangaza kazi ya mikono yake. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunapoziangalia mbingu zilivyoumbwa, tunapoiangalia dunia, tunaona kwamba hakika kwa kweli Mungu yupo. Mungu ameumba ulimwengu. Japokuwa kwamba watu wengi wamekuwa wakikashifu kwamba Mungu hayupo, lakini katika kuangalia uumbaji, wanapoangalia vitu vinatokea, kwa kweli lazima ujue kwamba Mungu yupo. Kwa hiyo Mungu anajifunua kwa wanadamu kwa ufunuo wa jumla ambao mojawapo ni uumbaji, lakini pia hata historia ambavyo inaendelea, Mungu anaicontrol au Mungu anaiongoza, lakini pia na dhamiri ya mwanadamu. Kwa hiyo nikwambie mpenzi mtazamaji, yani ulivyoumbwa, hiyo dhamiri yako ambayo ipo ndani yako, yani sikiliza, kupitia dhamiri yako hiyo hiyo tu unajua kwamba Mungu yupo. Hata wakati fulani unakutana na watu ambao wanasema kwamba hakuna Mungu. Ngoja nikwambie, hata kama asema kwamba hakuna Mungu, kuna wakati utafika kwa kweli lazima ashuhudie. Kuna wakati utafika atapigwa sana. Na wakati fulani kuna watu wamekuwa wakisema kwamba hakuna Mungu, lakini wakati fulani wanaugua sana, wanapougua sana wanasema Mungu nisaidie. Kumbe wanafahamu kwamba Mungu yupo. Hii ni kwa sababu ya dhamiri. Kwa hiyo huu ni ufunuo jumla ambapo Mungu anaonyesha watu vitu ambavyo amevifanya, lakini pia na historia zote ambazo anaziongoza, ufunuo wa jumla. Lakini pia kuna ufunuo maalum. Huu ni ufunuo ambao ulitokea baada sasa mwanadamu kuingia dhambini. Mungu akahitaji kwamba aweze kufahamika. Je, Mungu atafahamikaje? Akasema kwamba katika Agano la Kale aliweza kutumia watu maalum. Hawa ni manabii. Manabii walitumiwa, manabii wengi walitumiwa, akina Zekaria, akina Isaya, wengi, akina Elia, akina Elisha walitumiwa kwa ajili ya kuwapelekea watu wake habari za Mungu. Mungu alikuwa anajifunua kwao, anawaambia kwamba hebu fanya hiki, anajifunua kwao. Kwa hiyo alikuwa anatumia ufunuo maalum. Hebu tusome na katika Agano Jipya ameweza kujifunua pia kwa Yesu Kristo mwenyewe. Hebu tusome Waebrania 1 mstari wa pili. Waebrania 1 na ule mstari wa pili. Waebrania 1 mstari wa pili, neno la Bwana linasema, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Haleluya. Nataka kutafakari kwamba kumbe katika Agano Jipya Mungu amejifunua kwa ufunuo maalum kwa njia ya Yesu Kristo mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tukisoma katika kitabu cha Yohana 17:3, kwa sababu tunasema kwamba na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Kumbe katika Agano Jipya hasa tumefunuliwa, Mungu amejifunua kupitia Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo ufunuo huu maalum ambao kwa kipindi hiki sasa ni kupitia kwa Yesu Kristo mwenyewe tunaupata moja kwa moja katika maandiko matakatifu.
Funuo hizi mbili, wa kwanza tunaupata katika uumbaji na historia na dhamira ya mwanadamu na tabia, lakini pia ufunuo huu maalum tunaupata kupitia kwa maandiko matakatifu, ambapo imefunua namna gani ambavyo manabii walikuwa wanatumiwa na Mungu, lakini pia Agano Jipya hili Yesu Kristo alivyoweza kusema maneno yake. Kumbe Mungu kupitia kwa Yesu Kristo tukamuona Mungu. Pengine unajiuliza kwamba sasa ni kwa nini hili kanisa liweze kuamini maandiko haya? Maandiko haya ambayo kwa kweli yameweza kuandikwa na waandishi wengi sana, lakini maandiko haya yameweza kuandikwa kwa mwelekeo mmoja tu, mwelekeo wa wokovu. Na maandiko haya, ngoja nikwambie, haya maandiko matakatifu ambayo ni Biblia, kiini chake amekuwa ni Yesu Kristo mwenyewe. Yesu ndiyo kiini. Nilikwambia kwenye somo la kwanza la utangulizi kwamba katika Waefeso anasema kwamba tumejengwa juu ya mitume na manabii, na Yesu Kristo akiwa ni jiwe kuu la pembeni. Kwa tunaamini kwamba maandiko matakatifu, kanisa hili linasema kwamba maandiko matakatifu yamejengwa juu Yesu Kristo mwenyewe. Kumbe kiini cha maandiko matakatifu ni Yesu Kristo mwenyewe. Kwa nini kanisa hili liweze kuamini maandiko matakatifu? Kwa nini imani zao za msingi, takriban imani 28 za kanisa, kwa nini liweze kuweka kwamba imani ya kwanza ni maandiko matakatifu? Ni kwa nini? Tutaenda kuangalia sababu hapa, takriban sababu tatu na nne. Tutaziangalia kwamba namna gani ambavyo kanisa hili kwa nini liamini, kwa nini liseme kwamba maandiko haya yana uvuvio wa juu kabisa. Tutaenda kuangalia sababu ya kwanza, uandishi wake. Unajua wakati fulani wakati tafakari uandishi wa neno hili la Mungu, uandishi stajabisha sana. Yaani ngoja nikwambie, takribani waandishi zaidi ya 40 ambao wametumika kuandika kitabu hiki, kitabu cha vitabu, ambao takribani waandishi zaidi ya 40 wameandika kitabu hiki. Lakini ngoja nikwambie jambo la pekee sana, mpenzi mtazamaji, ni kwamba waandishi hawa wengine walikuwa ni wasomi, wengine walikuwa sio wasomi, wengine walikuwa ni wavuvi, wengine walikuwa ni wafalme, wengine walikuwa ni wachunga wanyama. Lakini hao wote walivyoitwa, wakaitwa, wakapewa agizo moja, wakapewa ufunuo mmoja, wakaandika kitu ambacho ni sawa. Ngoja nikwambie, utakaposoma habari za kitabu cha Mwanzo ambacho kimeandikwa na Musa miaka 1500 kabla ya Kristo, ngoja nikwambie ndizo hizo ambazo utazikuta kipindi ambacho Yesu amekuja katika Injili, utakuta hicho hicho, lakini pia hata katika Paulo alivyoandika utakuta hicho hicho. Maana yake ni kwamba wote uandishi wake unastajabisha. Hebu tusome Warumi 1 mstari wa 2. Warumi 1 mstari wa 2. Warumi 1, tuone kwa pamoja. Warumi 1 mstari wa 2 anasema, ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba kumbe Biblia imeweza kuitwa maandiko matakatifu. Lakini pia 3:1, Warumi 3:2 anasema, tufuatane vizuri. 3:2 anasema mwafaa sana kwa kila njia. Kwanza kwa kuwa wamekabidhiwa mausia ya Mungu, mausia ya Mungu. Kumbe Biblia Takatifu imeweza kubainisha mausia ya Mungu ambayo mwanadamu anapaswa aweze kuyatunza. Lakini ngoja nikwambie, uandishi wake umekuwa ni uandishi wa kipekee sana. Haleluya. Hebu enda kunifuatilia. Na kwa sababu uandishi wake huu umehusishwa na Roho wa Bwana. Yaani uandishi wake, waandishi wote hao wamekuwa wakivuviwa na Roho wa Bwana. Na ngoja nikwambie kitu cha pekee sana. Waandishi wamekuwa wakisema kwamba Roho wa Bwana alikuwa anawaongoza. Hebu tusome kitabu cha Samueli wa pili na ile sura 23 na mstari wa 2. Samueli wa pili. Kitabu cha Samueli wa pili. Some kitabu cha Samueli wa pili na ile sura ya 23. Hapo ndipo ambapo tunaweza kupata neno la kujifunza hapo. 23 na mstari wa 2. Anasema, Roho wa Bwana alinena ndani yangu na neno lake likawa ulimini mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linena juu yake. Na sio mafungu hayo tu, tusome mafungu mengine pia. Ezekieli, utasoma Ezekieli 2 mstari wa 2 anasema kwamba pia Roho wa Bwana alikuwa naye, alikuwa juu yake. Kwa hiyo kumbe kanisa hili naamini kwamba uandishi wake huu wa Biblia hii ni uandishi wa kipekee sana. Huu ni uandishi ambao kwa kweli ulikuwa unapatikana kupitia kwa Roho wa Bwana mwenyewe, Roho Mtakatifu. Kumbe Maandiko haya, uandishi wake, hao waandishi wote ambao walikuwa wanaandika katika sehemu mbalimbali, wengine wakiwa vifungoni, wengine wakiwa katika majumba ya kifalme, wengine wakiwa wanachunga, wote hawa tunapata kwamba kumbe ni kutokana kwamba Roho wa Bwana amekuwa akiwaongoza. Haleluya. Lakini pia Petro anakuja anasema, kitabu cha Petro wa kwanza na sura ya kwanza na mstari wa 10, anasema kwamba Roho Bwana aliongoza watu wote. Hebu tusome hiyo. Petro wa kwanza na ile sura ya kwanza na mstari wa 10. Petro na yeye katika kipindi cha Agano Jipya, miaka mingi sana imepita. Petro wa kwanza. Tusome hapo. Petro wa kwanza. Petro wa kwanza, tudumu pamoja na ile sura ya kwanza na ule mstari wa 10. Anasema katika habari ya wokovu huo, manabii wali tafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayo wafikia ninyi. 11, wakatafuta ni wakati upi, moja hilo, na wakati wa namna gani ulionywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao. Haleluya. Anasema kwamba ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakao kuwako baada ya hayo. Kumbe tumejifunza vizuri, tukaona kwamba kumbe hata Petro mwenyewe ameweza kuandika baada ya miaka mingi sana, akasema kwamba waandishi walitafuta tafuta, lakini hawakutafuta tu sehemu ambazo hazina maana, waliongozwa na Roho Bwana kulingana hii Petro wa kwanza 1 na ule mstari wa 10. Kumbe Roho Bwana aliongoza watu wote na waandishi wote, na ndio maana unaona kwamba kuna wengine ambao walikuwa wanaandika kutoka katika magereza, kutoka katika, lakini pia kutoka katika ikulu, wanaandika katika kitu kimoja juu ya wokovu wa mwanadamu. Kumbe hata mimi nanipatia ujasiri kwamba kumbe ni ya msingi zaidi tuweze kuyafuatia vizuri na tuweze kuyaamini. Kumbe ndio maana kanisa letu la Wasabato limeweza kuja na imani hii ya kuamini maandiko matakatifu. Hii ndio sababu ya kwanza kwamba kwa nini wanaweza kuamini hili neno la Mungu, hii maandiko matakatifu. Kumbe ni kwa sababu uandishi wake ni jambo la tofauti sana. Uandishi wake ni wa tofauti sana. Yaani takriban miaka zaidi ya miaka 1500 au miaka 1600 tangia mwaka 1500 kabla ya Kristo hadi mwaka wa 100 ambapo kitabu cha Ufunuo Yohana mwana wa Zebedayo alimaliza kukiandika. Wameandika yote kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu. Hebu tuendelee. Sababu ya pili ni uvuvio wake. Hello, uvuvio wake. Uvuvio wake. Katika kitabu cha Petro wa pili, sorry, Timotheo wa pili na 3 na mstari wa 16 anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Utapata muda utasoma mwenyewe. Anasema Timotheo wa pili 3:16, kila andiko lenye pumzi ya Mungu, kwamba lina pumzi ya Mungu. Hili andiko lina pumzi ya Mungu. Anawapatia watu wanaweza kuandika maneno ambayo wameyapata kutoka kwa Mungu mwenyewe. Timotheo wa pili 3:16 anasema kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Sasa katika neno lake la kiasili inamaanisha lililopuliziwa na Mungu mwenyewe. Lililopuliziwa, andiko lililopuliziwa na Mungu mwenyewe. Maana ni kwamba Mungu mwenyewe ameweza kuwapatia watu ufahamu, akili yenye ufahamu, na kupitia Roho Mtakatifu ameweza kuongoza watu, wameweza kuandika. Ngoja nikwambie kitu cha pekee sana. Pengine usije ukasema kwamba maandiko haya matakatifu kwamba ni kalamu, kwamba hao manabii au na waandishi wametumia kama kalamu wa Mungu. Hapana, walikuwa wanaongozwa na Roho Mtakatifu, alafu akili za hao waandishi, tuende pamoja, akili za hao waandishi yanachanganyikana na mapenzi ya Mungu, hivyo wanaweza kuandika kila ambacho Roho Mtakatifu ameongoza katika mawazo yao. Hiyo ndio ambayo ilikuwa inakuwa inafanyika katika maandiko au katika uandishi wa Biblia au katika uvuvio. Hebu tusome kitabu cha Petro wa pili 1:21. Kitabu cha Petro wa pili 1:21. Petro wa pili 1:21, anasema maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kumbe walinena yaliyotoka kwa Mungu ila kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Pamoja na kwamba yapo baadhi Ambayo yaliandikwa moja kwa moja. Kwa mfano kama amri 10 ziliandikwa kwenye mbao mbili, ziliandikwa moja kwa moja, mbao mbili za mawe, lakini mara nyingi sana wamekuwa wakiongozwa ambao wametoka kwa Mungu, lakini pia kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Kumbe waandishi wamekuwa wakitumia kanuni hii wakiwa wanaongozwa Mungu, wanaongozwa yale ambao yanatakikana tu, ambayo hayatakikani na Mungu hayaandikwi. Kumbe Mungu amekuwa akitumia kupitia hii nafsi ya Mungu Roho Mtakatifu, ambayo tutakuja kuiangalia huko baadaye kwamba namna gani ambavyo ni nafsi sasa ilikuwa inaongoza hao waandishi wanaweza kuandika. Lakini hebu kumbuka hili mpendwa, nasema kwamba waandishi hawa walikuwa ni wenye asili ya dhambi. Unajua, na ndio maana wakati fulani unaweza kukuta baadhi ya maandiko katika Biblia yameandikwa tabia waandishi wengine ambao walikuwa na tabia ovu sana. Yaani wengine kuna ambao wameandikwa katika Biblia ambao kwa kweli wamefanya dhambi. Kwa mfano akina Daudi, uzinzi wake, lakini pia na hata habari za Suleiman, namna gani ambavyo alimwacha Mungu akaoa wanawake wengi, hata habari za Yakobo kuoa pia wanawake wawili, habari za watu wengi sana ambao walikuwa ni waovu kimsingi, hata habari za Paulo wa Tarso, huyo ambaye alikuwa ni Farisayo lakini alikuwa na watu wa Mungu, zote zimeandikwa. Unajua, kwa sababu ukisoma kitabu cha Warumi 3:21 anasema hivi, watu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini sasa kwa sababu ya neema ya Yesu hawa waandishi wote walikuwa watenda dhambi. Na ndio maana wakati fulani unaweza kukuta kwenye Biblia wakati fulani yameandikwa maandishi ambayo watu wakisoma wanasema kwamba mbona Biblia inasema hivi, lakini kumbe hawajui kwamba Biblia pia imeandika historia ya waandishi au ya watu ambao ni watu wa Mungu ambao kwa kweli na wenyewe wapo katika ulimwengu wa dhambi. Sasa lakini bado ukifuatilia, kwa mfano katika ulimwengu huu wengi sana wanapokuwa wanaoa ndoa za mitara wanasema kwamba Sulemani alikuwa ni mfalme wa Mungu mwenyewe, lakini alioa wanawake wengi. Au wanasema kwamba kipindi kile ambacho Ibrahim alienda pale Misri na mke wake alidanganya akasema kwamba ni dada yangu, kumbe wanachukua reference ya dhambi. Lakini ngoja nikwambie, hiyo ilikuwa ni dhambi. Kwa hiyo kumbe Biblia imeweza kuandika historia na waandishi wengi kwamba walikuwa pia baadhi ya waandishi walikuwa watenda dhambi. Hii inatuthibitishia kwamba huu ulimwengu ni ulimwengu wa dhambi. Kumbe waandishi hawa walikuwa ni waandishi ambao walikuwa ni watenda dhambi, lakini wakati fulani wanapoitwa na neema ya Bwana, neema ya Yesu Kristo inapokuwa inakaribia, basi wanatumika kama chombo cha Bwana. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia yote hii kwa uvuvio, kwa sababu tunasema kwamba kwa sababu hii ya uvuvio Kanisa la Sabato linaamini sababu ya uvuvio, maana yake ni kwamba inathibitisha kwamba tunaposoma Biblia yote inaonyesha historia za ukombozi wa mwanadamu. Ndio maana tunasema kwamba uvuvio ambao umetumika hapa ni uvuvio wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu amewajalia watu, amewajalia waandishi. Ngoja nikwambie, katika kipindi cha Agano la Kale ukombozi umeweza, wokovu umeweza kutambulishwa. Kwa hiyo wokovu umeweza kuanza kuanzia kipindi kile cha Mwanzo 3:15. Anasema kwamba atakuja ambaye atauponda kisigino, kwamba Yesu angekuja ambaye angeponda kichwa shetani. Lakini pia Yesu yeye kupitia pamoja na watu wa Mungu shetani angeweza kuwaponda kisigino. Sasa ngoja nikwambie kitu cha pekee ni kwamba historia ya wokovu Agano la Kale ilikuwa inamtambulisha Yesu mwenyewe. Na ndio maana tumesema kwamba Biblia imeonyesha kwamba Yesu Kristo ndiyo kiini. Ngoja nikwambie, Yesu huyu ameweza kutambulishwa kipindi cha Agano la Kale kama Masihi, kama mkombozi ajaye. Kipindi cha mara ya kwanza. Kwa hiyo imemtambulisha sana, ndio maana vitabu vyote kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi kitabu cha Malaki inamtambulisha huyu Yesu kwamba Yesu atakuja kama mkombozi. Kitabu cha Isaya, kitabu cha Zaburi kimejaa kumtambulisha Yesu kama mwokozi. Yesu kama mwokozi ambaye anakuja. Lakini pia unapokuja katika kitabu cha Agano Jipya imemuonyesha sasa kwamba namna gani ambavyo huyu Yesu amekuja kuukomboa ulimwengu, na watu ambao watamwamini, je, wataweza kufanya nini? Kwamba wataweza kupata uzima wa milele. Na ndio maana kitabu cha Yohana 3:16 nasema kwamba Yesu amekuja, lakini tuweze kumwamini kwa sababu Mungu amekuwa na upendo mwingi sana. Hivyo tuweze kumwamini Yesu. Kumbe historia imeweza kuwekwa kupitia uvuvio huo wa Roho Mtakatifu, historia ile ya wokovu kuanzia kitabu cha Mwanzo imeweza kuendelezwa hadi kitabu cha Ufunuo. Hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu ni usahihi wa maandiko.
Hakuna kitabu chochote ulimwenguni ambacho kipo sahihi, lakini maandiko matakatifu yako sahihi, hayakosolewi. Ngoja nikwambie mpendwa, Yohana 1:4 anasemaje? Yohana 1:4 anasemaje? Yohana 1:4 anasema, Yohana 1:4 anasemaje? Yohana 1:4 anasema, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Ndani yake ni ndani ya Yesu Kristo ulikuwa uzima. Na ukisoma vizuri njia hii ya Yohana 1:1 anasema kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, neno ambaye ni Yesu Kristo. Lakini pia ndio huyo huyo, ndio hiyo hiyo maandiko matakatifu. Na katika mstari wa 4 anasema kwamba ndani yake ndimo ulimokuwa uzima huu, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Huu uzima huu ambao ni nuru ya watu, hii nuru ambayo imepatikana pia katika maandiko matakatifu ndio ambayo tunaiona kwamba ni sahihi, haiwezi ikakoseka. Yakosea. Ngoja nikwambie mpendwa mtazamaji, hakuna kitabu chochote ambacho hakina makosa isipokuwa maandiko matakatifu, Biblia. Ngoja nikwambie, Biblia hii imekuwa ni chanzo cha vitabu, chanzo cha vitabu vyote. Yaani vitabu vyote, ngoja nikwambie, vitabu kwa wasomi, kwa mfano kuna vitabu vya biolojia, fizikia, historia, jiografia. Vyote hivyo vimeweza kutoa nuru katika maandiko matakatifu. Ngoja nikwambie kwa mfano, vitabu vyote na habari za ujuzi wote wa mwanadamu inapatikana katika Mwanzo moja, Mwanzo moja na Mwanzo mbili. Habari za biolojia zote zimepatikana hapo. Habari za fizikia zote zimepatikana katika kitabu cha Mwanzo, ile sura ya kwanza na sura ya pili. Ngoja nikwambie, hata habari za jiografia, mambo ya uumbaji wa Mungu imesemwa katika maandiko matakatifu. Kumbe vitabu vyote vimetokana katika maandiko matakatifu. Kumbe ngoja nikwambie, wakati fulani katika ulimwengu wetu huu wa leo, watu wengi wameweza kusema kwamba, baadhi ya watu wamesema kwamba maandiko matakatifu yamekosewa, yana makosa. Ngoja nikwambie mpenzi mtazamaji kwamba Biblia haijakosewa, lakini wakati fulani tunapata shida kwa watafsiri. Kwa mfano hapa na Biblia ya Kiswahili, wakati fulani inakutana na makosa, lakini kama ukirudi kwa lugha za asili, ambapo lugha za asili Biblia imeandikwa katika lugha kuu mbili, na zingine tu zilikuwa zimeandika baadhi ya sehemu. Katika Agano la Kale imeandika lugha ya Kiebrania, lakini pia Agano Jipya ni lugha ya Kiyunani. Sasa lakini pia na Aramiki imetumika pia kwa namna moja ama nyingine. Sasa ngoja nikwambie, hizi lugha hizi wakati fulani katika maandiko matakatifu maandiko yake yapo clear kabisa, yapo sawa, lakini tunapokuja katika watafsiri sasa, wametafsiri mara kwanza Biblia King James Version, King James yule mfalme ambaye alikuwa ni wa Uingereza akatafsiri kwa toleo la King James Version kwa lugha ya Kiingereza, lakini baadaye lugha za Kiswahili zikatafsiriwa. Ngoja nikwambie, wakati fulani tumezipata zina makosa, ni kwa sababu ya tafsiri, lakini kamwe kamwe Biblia haina makosa. Tunapoenda kumalizia, mpenzi mtazamaji, sababu ya nne ni sababu ya mamlaka yake. Mamlaka yake. Biblia ina mamlaka. Na maana mamlaka ni kwamba ina uwezo wa kupita kila sehemu, ina uwezo wa kuongoza kila kitu. Hebu ngoja tusome Timotheo wa pili 3:16 anasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Bwana Yesu asifiwe. Timotheo, barua ya Paulo kwa Timotheo anasema kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa, nasema kwamba lafaa kwa kuongoza na kuadibisha. Ngoja nikwambie, hili neno la Mungu lina mamlaka yote. Hakuna kitabu chochote ulimwenguni ambacho kina mamlaka zaidi ya hii. Yaani ngoja nikwambie, hii hapa ndiyo ambayo ina maonyo. Kwa mfano, usiibe. Ngoja nikwambie, mtu anapoiba, neno la Mungu linasema kwamba usiibe. Kumbe inatakiwa aonywe. Ulimwengu unaonywa kupitia mamlaka ya neno la Mungu. Mamlaka hii inasema kwamba inaonya, lakini pia inaongoza na kuadibisha watu katika haki. Haki nini? Haki ni kufuata mapenzi ya Kristo. Haki ni kufuata mapenzi ya Mungu mwenyewe kupitia Biblia Takatifu. Hapo ndipo ambapo kuna mapenzi ya Mungu. Lakini pia tukisoma kitabu cha Ibrania, 4:12 anasema, Maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Anasema kwamba lina nguvu. Anaenda kusema kwamba tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Hili ni neno la Mungu. Hili ni neno la Mungu ambalo kwa kweli lenyewe linaonya, lenyewe lina sifa ya kuwa ni upanga kwa toku, yani huku na huku. Sheria ya Mungu haibadiliki, hata kama akiwa ni kiongozi wa dini, hata kama akiwa ni kiongozi wa serikali, neno la Mungu likisema hivi, likisema hivi limesema. Ngoja nikwambie, na neno la Mungu linatumika kama kuonyesha dhambi, kuonyesha makosa. Ngoja nikwambie, katika habari zote za ulimwengu huu, habari zote, mafundisho na mambo ya tamaduni zote, kama unataka uone kwamba hii tamaduni yako ni sahihi au kama jambo ambalo unalifanya ni sahihi katika sehemu yote ulimwengu ni kote, lazima ulipime katika maandiko matakatifu, kwa sababu hii ni upanga kutoka kweli. Haiangalii rangi ya mtu, haiangalii sura, haiangalii chochote, haiangalii kwamba wewe ni mzungu, kwamba wewe ni Mwafrika, kwamba wewe ni Mtanzania, wewe ni Mkenya, wewe ni Muganda. Lakini ngoja nikwambie, linakata kweli, linaonya, linaadibisha. Hili ni neno la Mungu. Ngoja nikwambie, neno la Mungu hili kwa sababu lina mamlaka. Ni kwa sababu gani lina mamlaka? Ni kwa sababu waandishi wote wa neno hili walisema kwamba neno la Bwana lilikuwa linawajia. Kwa mfano, tusome kitabu cha Yona. Kitabu cha Yona. Kitabu cha Yona. So tusome hata Ezekieli. Kwa sababu manabii wote wamesema kwamba wamepatiwa na Bwana mwenyewe. Ezekieli 1:3 anasema neno la Bwana limjia Ezekieli kuhani. Neno la Bwana limjia. Hata katika Yohana anasema kwamba neno la Bwana limjia. Katika Isaya na katika Ezekieli na katika vitabu vingi sana vya manabii imesema kwamba neno la Bwana lilimjia. Kumbe kwa sababu neno la Bwana lenyewe lilimjia huyu mwandishi akaandika. Kumbe mpenzi mtazamaji, tunaenda kuangalia kwamba kumbe neno la Bwana lina mamlaka. Kumbuka tumesema kwamba kanisa hili linaamini kwamba neno la Mungu lina uwezo wote. Kwa nini naamini neno la Mungu? Ni kwa sababu tukasema kwamba sababu ya kwanza ni uandishi wake, lakini pia tukaona uvuvio wake ni wa kipekee sana, uvuvio wa Roho Mtakatifu, lakini pia tukasema usahihi wake, maandiko ni sahihi, hayana makosa hata chembe. Lakini pia tukaona hii sababu ya mwisho, mamlaka yake. Tukaona namna gani ambavyo neno la Bwana lina mamlaka yote, na tukaona namna gani ambavyo kwa kweli waandishi wote ambao walikuwa wanaandika walikuwa wanasema kwamba neno la Bwana lilinijia, neno la Bwana lilinijia na kusema. Kwa nini nikwambie, waandishi na manabii wote wa Agano la Kale wamesema hivyo. Lakini pia na Paulo amekuja amesema katika kitabu cha Wagalatia 1:12, amesemaje? Kitabu cha Wagalatia 1:12 ambayo imeandikwa na Paulo mwenyewe, anasema kitabu cha Wagalatia 1:12, Paulo anataka tuambie nini hapa? 1:12 anasema, kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Haleluya! Kumbe Paulo mwenyewe anathibitisha kwamba maandiko pia haya ambayo ameandika yeye takriban barua 13, ujumbe wake umetoka kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tunapata kwamba neno la Mungu lina mamlaka kwa sababu limetoka kwa Mungu mwenyewe. Huyu ni Paulo anatuambia. Sasa tumalize sasa na kusema hivi, maandiko yote haya, kwa sababu tumeshaona kwamba kuna sababu gani ambazo zinapelekea hili kanisa liweze kuweka hili fundisho kuwa ndilo fundisho la kwanza kabisa katika mafundisho yake yote 28. Tumeona vizuri, lakini hebu tuje tuone Yesu na maandiko. Je, Yesu mwenyewe alipokuja duniani, je, alichukuliaje haya maandiko? Je, huyu Yesu na maandiko vinahusianaje? Ukisoma kitabu cha Mathayo 4:4, pale ambapo kipindi ambacho ametoka kwenye ubatizo anataka kuanza kazi yake ya utume, hapo ndipo ambapo Biblia inasema kwamba akachukuliwa na Roho akapelekwa jangwani. Hapo ndipo ambapo aliweza kujaribiwa na mwovu, akajaribiwa na shetani mwenyewe. Na ngoja nikwambie mpendo mtazamaji kwamba alipoambiwa kwamba aweze kufanya chochote, aweze kubadilisha Lile jiwe lile mkate, akasema hivi, imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa. Kumbe akarudia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati akasema imeandikwa. Lakini pia ngoja nikwambie, wakati fulani pia alivyoulizwa na mtu fulani kuhusiana kupata uzima wa milele, Yesu hakuja na fundisho jipya, ila alisema, je, wasomaje? Luka 10:26, Luka 10 na ule mstari wa 26 anasemaje? 10:26. 10:26 anasemaje hapo? 10:26 neno la Bwana linasema 10:26 anasema hivi. Hebu tuanze 25. Na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Je, wasomaje? Imeandikwa nini katika Torati? Maana yake ni kwamba kumbe Yesu mwenyewe alikuja anafahamu maandiko, kwa sababu yeye ndiye Mungu mwenyewe ambaye alivuvia, ambaye kupitia nafsi ya tatu ya Mungu, ambaye nafsi ya Mtakatifu alivuvia. Kwa hiyo maana ni kwamba kupitia Mungu mwenyewe ambaye pia na Yesu mwenyewe nafsi ya pili, alijua kwamba imeandikwa nini. Anamwambia mwanasheria kwamba imeandikwa. Je, wasomaje? Kumbe hii, mpenzi mtazamaji, inanithibitishia kwamba kwa kweli kumbe Yesu mwenyewe na maandiko alikuwa anakubali maandiko na alikuwa anafahamu maandiko. Lakini pia wakati fulani wanasheria, makuhani, Mafarisayo, Masadukayo wakawa wanampinga Yesu, wanakalia sheria za Musa, wanasema sheria za Musa mara nyingi sana. Sikia yangu nikwambie, yani Yesu akawashangaa sana, akasema hivi, unajua nyie hamjui chochote, hamjui kwamba katika hili andiko, katika maandiko haya kuna kitu ndani yake ambacho kinanihusu mimi. Yohana 5:39. Yohana 5:39. 5:39 anasema, 5:39 neno la Bwana linasema, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yenu. Mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yananishuhudia. Mafarisayo wakawa wanachunguza maandiko, wanamtuhumu Yesu, wanadhani kwamba wenyewe tayari wameshaokolewa, kumbe hawajui kwamba maandiko yote hayo yanamshuhudia Yesu, kama ambavyo tumesoma katika kitabu cha Yohana 1:1 anasema kwamba hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, na neno alikuwa kwa Mungu. Anasema kwamba neno huyu ambaye pia alifanyika mwili, ambaye pia ni maandiko matakatifu ambayo yana pumzi ya Mungu. Kusoma katika pia 46 anasema, kwa maana kama mngalimwamini Musa, mngeniamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Kumbe tunapata kumbe pia kwamba Yesu pia ni kiini, na kama Yesu ni kiini cha maandiko, kumbe Yesu mwenyewe hayapigi maandiko. Wani kwambie, ukisikia mtu anapiga andiko fulani, aidha Agano Jipya au Agano la Kale, jua kwamba huyu mtu hajui vizuri, kwa sababu Yesu mwenyewe alikuja akasema kwamba mimi nimeshuhudiwa kuanzia Agano la Kale, yani kitabu cha Mwanzo kinanishuhudia mimi hadi kitabu cha Malaki. Kipindi cha Yesu amekuja amekuta kuna Agano la Kale lenyewe, kuna Torati na kuna Agano la Kale hadi vitabu vya manabii. Kumbe alipokuja alisema kwamba yote ilikuwa inamshuhudia Yesu Kristo kama tulivyoona hapo mwanzo. Mpenzi mtazamaji, kumbe tunaona kwamba kanisa hili linaamini maandiko matakatifu. Fundisho la kwanza, neno la Mungu. Na tumeona vizuri namna gani ambavyo kwa nini kanisa hili linaamini, na tumeona kwamba lina mamlaka, na tumeona kwamba kuna nguvu za Mungu. Kumbe tumeona kwamba sheria zetu zote na ulimwengu lazima uongozwe na maandiko matakatifu. Nikimaliza kusema hivi, Biblia takatifu ambayo imeandikwa kama uvuvio, imeandikwa kama kuongoza watu katika makosa yao, imegawanyika. Kuna vitabu vya Torati, vitabu vya Torati ambavyo vitabu ni vitano. Lakini pia baada ya hapo unakutana na vitabu vya historia, historia ya wana wa Israeli kabla hawajaingia kipindi wanaingia baada ya Musa, wanaingia kule Kanaani. Vitabu vimeendelea vya historia, lakini pia unafuata vitabu vya ushairi, vitabu vya ushairi kama kitabu cha Ayubu, kitabu cha Zaburi, cha Mithali, Vyote hivyo ni vitabu vya ushairi. Lakini pia baadaye unafuata vitabu vya manabii, manabii wakubwa ambavyo kama Ezekieli, kama Isaya, Maombolezo, Yeremia, Danieli, vyote hivyo. Lakini pia unafuata vitabu vya manabii wadogo ambapo ni kuanzia kwa Hosea hadi kwa Malaki, manabii 12. Lakini pia unakuja sehemu nyingine ni vitabu vya Injili, vitabu vya Injili ambavyo ni vitabu vinne kuanzia kitabu cha Mathayo hadi kitabu cha Yohana. Lakini pia unakuja kitabu tunasema ni kitabu ambacho kimejitegemea chenyewe, kitabu cha historia ambacho ni kitabu cha Matendo, historia ya Injili. Baada hapo unafuata vitabu vya barua za Paulo, nyaraka za Paulo kuanzia kitabu cha Warumi na kuendelea, barua 13 za Paulo. Lakini pia baada hapo kuna sehemu ya vitabu au vitabu ambavyo vimeandikwa na watu wengine tofauti na Paulo. Na baada hapo unafuata kitabu cha unabii, ni kitabu cha mwisho, kitabu cha Ufunuo. Biblia yote hii ambayo ina mgawanyiko wote huu, jumla ya vitabu 66, vitabu katika Agano Jipya tuna vitabu 27, Agano la Kale tuna vitabu 39. Ndivyo vitabu ambavyo vinatuongoza. Biblia takatifu yetu hii inatuongoza neno la Mungu. Nipenda kukaribisha sana katika mwendelezo wetu wa masomo, na somo ambalo tutafuata ni somo ambalo inasema uungu, kutambua Mungu. Karibu sana katika chaneli yetu hii, ni chaneli ya Utume TV ambayo tumedhamiria kukuletea mafundisho ya neno la Mungu. Ni mafundisho ambayo ni imani za msingi ambazo kanisa la Waadventista Sabato linaamini. Kumbe linaamini mafundisho 28. Na tukiwa leo tumemaliza fundisho la kwanza. Nipende kukaribisha sana katika fundisho la pili. Hebu endelea kushare, comment, like, view kwa ajili ya kuweza kuwanufaisha na wengine. Hebu tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ulinzi wako. Katika somo la leo naamini kwamba utaongoza wasikilizaji wote na watazamaji wote na wafuatiliaji wote. Katukaribisha pia katika somo linalokuja. Lengo la nia ni kwamba utukufu wako ukaonekane. Naomba nikiamini katika jina la Yesu, amina.